Na mtazamaji wa MaleB TV, kuelekea mchezo wa Simba na CS Sfaxien ya nchini Tunisia, nipo na shabiki mnguli kabisa wa Simba Sports Club, MZEE Milanzi. Nitapiga naye story, atatuelezea maoni yake kuhusiana na huu mchezo huu wa leo. MZEE Milanzi, za habari za kwako?
Namshukuru Mungu, za kwako?
Safi kabisa, unaendeleaje?
Mungu mwema, mwaka umeanza huu, tunamshukuru Mungu.
Ndio, Mungu ni mwema, ametusaidia kufika mwaka mpya.
Mwaka mpya tumefika na Simba ipo ugaibuni, tunaenda kupambana. Karibu.
Kwanza mnaenda katika mchezo huu mkiwa mnaongoza ligi ya nyumbani na mna ligi ya wanaume na ligi ya wanawake pia, wote mko kileleni katika msimamo wa ligi.
Ndio Simba Tanzania, ndio maana unaambiwa Simba Sports Club. Ndio Simba yenyewe sasa, ndio kama wewe mwenyewe unajua kwamba tunaongoza ligi, tunaongoza wanawake na tuna pointi nyingi kwenye shirikisho. Ndio Simba hiyo, ndio uelewe sasa.
Ndio. Sasa katika mchezo huu wa leo kwanza Waarabu wamepigwa marufuku mashabiki wao kuingia. Unadhani itawasaidia namna gani kuto kuwepo kwa mashabiki wa timu pinzani katika huu mchezo wa leo?
Yaani Simba ilivyo, hata mashabiki wangeingia. Simba kama Simba angepambana kwenye msitu wake. Mashabiki kuto kuingia, Simba ndo marahisishia njia.
Ndio.
Lakini sisi mashabiki wajae wasijae, Simba ni kama Simba tu inapiga mpira pale vizuri kabisa.
Ndio. Kwa mchezo uliopita wa hapa Dar es Salaam Simba alipata goli la ushindi ile la Kibu Denis dakika za mwisho. Kwa mchezo huu hapa, wewe unadhani wataacha mpaka dakika ya mwisho wapate goli la ushindi ama unadhani watamaliza shughuli mapema kabisa?
Siwezi nikasema kwamba Simba atamaliza shughuli mapema kwa sababu tupo ugenini. Mashindano haya one chance one go. Haya mashindano yalivyo. Simba kama Simba hata tukapata goli dakika ya 5, ya 10, 20 mpaka 30 sio issue. Kikubwa ni pointi 3, tumekosa pointi 1. Yeah.
Labda ili kundi lina timu ambazo zimefungana alama, Simba na wale wa Angola pamoja na wale wa Arabu pointi 6. Unadhani mwisho wa hii hatua ya makundi msimamo utakaje?
Kwa Simba sisi robo finali lazima tuingie. Yaani sisi robo finali ni sehemu ya maisha yetu. Tumeshazoea ni sisi robo finali kuingia. Lakini sisi target yetu tufike nusu finali na finali na hatimaye tuchukue. Yaani sisi nusu finali, yani robo finali lazima tuende, yani lazima tuingie. Yani iwe isiwe Simba anaenda robo finali. Na wenyewe wanajua. Kafu wenyewe, Waarabu wenyewe wanajua kwamba yani hawezi kutokea hapa kwenye pointi 6. Sisi robo finali tunaingia. Yani iwe isiwe, sisi tunaenda. Njia nyeupe kwa kifupi, njia nyeupe robo finali iko pale. Sisi tunajua. Yani maisha yetu tushazoea robo finali, hiyo klabu bingwa, iwe shirikisho. Sisi tumeshaingia robo finali, sisi Simba tumeshaenda.
Labda kwa mchezo, baada ya mchezo huu mnaenda mchezo wa Angola dhidi ya wale Bravo Domaki. Wewe unadhani utakuwa nao ni mchezo wa namna gani?
Rahisi sana kwa Simba. Sasa Angola si bongo tu hapa.
Kama
Angola ni bongo. Angola ni hapo tu hapo, unapita tu Malawi unaingia huko. Zambia unaingia huko.
ushindi mapema.
Mapema, yani kwa Angola ni mapema. Sasa Angola si unaingia Zambia. Zambia unafika Lusaka, Lusaka unafika Kaoma, Kaoma unafika Mongu, unavuka mto Zambezi unaingia Angola. Angola ni hapo tu. Yaani sisi kama sisi usifananishe na Angola au Zambia au Malawi. Sisi tutoe huko. Sisi tupo na Waarabu ndio vita yao. Waarabu wanatujua sisi. Sasa Angola sisi si type yetu sisi kwanza.
Level yenu nyewe Waarabu.
Waarabu Wydad Casablanca, Al Hilal ndio wenzetu sisi, ndio level yetu sisi, sio Yanga. Sisi wenzetu ni wale Waarabu. Sisi Yanga sisi sio level yetu au Angola hawa. Sisi hatupo huko mzee.
Sawa. Kikosi ambacho kocha anaweza akakipanga kwa leo, wewe ungependa kumuona nani na nani katika kikosi kinachoanza mchezo dhidi ya Sfaxien?
Deborah Mavambo Hernandez pale katikati pale. Yule nampenda sana yule mchezaji yule. Anajua mpira. Ateba anauchukua anapeleka mbele.
Kitu gani hasa unakipenda kutoka kwa Deborah Fernandez Mavambo?
Deborah anajiamini sana, ni mchezaji ambaye anajiamini sana. Anachukua mpira, anaangalia uwanja wote, nani ampe mpira. Ni mtu hatari sana. Kwa mtu asiyejua mpira hawezi kumuelewa Deborah Fernandez, hawezi kumuelewa.
Kwa hapa Tanzania unadhani hakuna kiungo kama Deborah Fernandez?
Nani kumfananisha wewe? Yupi?
Yote hujamuona yote kwa timu.
Yupi? Kwa timu gani?
Hizi za ligi kuu ya Tanzania.
Na Deborah? Simuoni. Yupi?
Yupi?
Sawa sawa mzee wangu. Kwa
Au beki? Kwa kumfananisha Shabalala, Zimbwe Junior, nani?
Hamna kabisa.
Yupi beki gani namba 3 ambaye ni captain? Yupi? Niambie. Anayepanda na juu na kushuka chini.
Kule Yanga wanasema kuna Boka yule Mkongomani.
Boka hata simjui. Boka Junior au nani? Kuna timu inaitwa Boca Junior yuko Brazil yuko, sijui. Boka ndo nani? Simjui.
Boka Mkongomani.
Ah, simjui.
Okay, kwa mashabiki wa Simba ambao wengi wanausubiria mchezo huu kwa hamu, unawaambia nini kuelekea mchezo huu ambao utapigwa majira ya saa 1 siku ya leo?
Mashabiki wa Simba mimi siwaambii. Yaani mashabiki wa Simba wanajua kwamba leo tumekosa kabisa, tunatoka pointi moja. Sasa mimi niwaambie nini? Na wenyewe sasa hivi wamekaa wanakunywa bia yao, wako majumbani wanasubiri game kuangalia tu. Yaani nchi imesimama kwanza. Mpaka ikifika saa 1:30 nchi imesimama. Yaani bendera ya Tanzania na nusu mlingoti. Bendera ya
Tanzania nusu mlingoti.
Nusu mlingoti.
Wanaitazama Simba.
Sasa hapo unaongea wewe sasa. Sasa mimi niongee nini ndugu yangu? Mimi niongee nini sasa? Kwa mfano, niongee nini? Nusu mlingoti, yani Ikulu iko kimya. Mbuga za wanyama zimetulia, ulinzi mkali, mnyama yuko nje ya nchi.
Kwa maana kuanzia rais mpaka watendaji wa chini huko wote wanaitazama Simba leo.
Sasa mama tena mwenyewe tena mama. Mama anaangalia, we, sasa mama aongee nini? Halali leo mama, saa 2:30 yuko pale anaangalia mama. Anataka nini mama? Anaangalia kwamba kuna wanyama wa Msimbazi hapo. Mama tena mwenyewe Manyota au nani tena?
Na mmechukua sana hela za mama katika hizi mechi tatu za mwanzo. Unadhani hizi mechi tatu zinazobaki mtaendelea kupata hela za mama, zawadi ya goli la mama?
Hela za mama ziko Warabuni saizi. Yaani mama anafurahi watu wanavyochukua hela kwa sababu wanajituma. Asiyefanya kazi na asile. Yeah. Watu wanapambana, mama anatoa hela yake. Chukueni vijana mkajikimu. Sasa mama tena anabaya. Mama anabaya wewe. Mama lale tu usingizi. Mama anakoroma.
Asubirie ushindi.
Ndio maana yake.
Eh bana, asante sana mzee Milanzi.
Nashukuru sana ndugu yangu. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu sana.
Eh bana, hii ni MaleB TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata taarifa za habari za kimichezo. Uwe wa kwanza kuzipata taarifa za habari za kimichezo. Tumerudi tena mwaka huu 2025, tumerudi kwa kasi sana. Eh bana, jina langu naitwa Gerald Lufumbi, unaweza kuniita Soso mchambuzi under 20. See you.